Tunashukuru sana kwa mradi huu kwa sababu huu mradi yani sio kama umefungua vitu vingi sana, kwa sababu hapa hamna umeme pote, hapa hamna umeme. Unapofika huu mradi umeme unafika. Kulikuwa hamna maji, maji hapo kwenye tenki limeshaingia tayari, umeme unakuja. Kwa hiyo kwa kweli utafungua vitu vingi, sio nani tu mashine ya alizeti tu, lakini watu watahamasika kuleta mashine ya kusaga. Mashine ya kusaga yako mbali. Hata hivyo mashine ya kukamulia alizeti hamna kwenye kata hii, hata kata za jirani hamna. Kwa hiyo zile mashine ile italeta tija sana, nani uchumi utafunguka. Kwa hiyo sisi wanawake na wote tutanufaika kwenye huu mradi.
Tunanufaika na huu mradi, tumefurahi sana kupata huu mradi. Mheshimiwa Mungu amjalie, amtie nguvu, na tunamwomba Mheshimiwa Samia amuone huyu mama kwa macho mawili. Sisi hapa tulikuwa na shida, tukitaka kwenda kukamua mafuta ya alizeti ni mpaka mjini kule ng'ambo kabisa, tunavuka kule mbali. Lakini sasa hapa tumefika, mradi huu umefika, ina maana kata za huku zote hizi zitakuja kukamua hapa, hakuna mashine nyingine inayozunguka kata za hapa jirani. Kwa hiyo hii mashine sisi itatusaidia sana, na sio sisi tu, na hata vijiji vya jirani.
Shukuru mbunge Jacqueline Msongozi kwa kutuwezesha kutusaidia kiwanda hiki cha mashine. Hivi itatupelekea sana kina mama wa kijiji hiki cha Litoho kupata uwezo kidogo wa kuinua katika uchumi wa maisha yetu. Changamoto inayotupata sisi usafirishaji kutoka hapo kijiji chetu kuelekea Mbinga, nauli nyingi, kuelekea Matili usafiri tena nao ni gharama kufika hadi Matili huko tunakoenda kuchakata alizeti zetu. Kwa kweli tunampongeza mbunge wetu kwa kutuwezesha haya mashine.
Hii mashine tunakuja kuifunga hapa, chakula chake ni alizeti na sio kitu kingine. Chakula chake ni alizeti. Na baada ya mashine zile kukabidhiwa na zikishafungwa, nitakuja tena kukagua kuona namna gani mradi mnauendesha. Je, mashine zimekaa tu kama mnapiga nazo picha? Hatutasita kwa yoyote atakaye kwenda tofauti kuiondoa hiyo mashine na kuwapelekea watu wenye uhitaji. Sababu nia tunataka mpate tija ambayo tunaikusudia. Muondoke hapa mlipo, muendelee kusonga mbele kiuchumi. Lakini msione huyu amekuja afisa maendeleo, mnakuta afisa biashara amejitambulisha hapa. Unaposikia afisa biashara anataka biashara iende, leseni ikatwe, mlipie mapato, halmashauri ipate mapato, lakini pia muendelee kukua kiuchumi. Na mnapokuwa nyinyi kiuchumi, manake na halmashauri inaendelea kusogea mbele. Kwa sababu hapa si hamtakuwa sita tu, mtaajiri watu, si ndio? Wa kusaidia, mwingine kwenda kushikilia hiki, mwingine kwenda kusaidia kusafisha mashine, kufanya usafi humu ndani. Lakini sio hilo tu, itaongeza tija na itachagiza kilimo cha alizeti katika maeneo haya yote. Wote watakuja hapa kukamua alizeti, kuwauzia alizeti. Kwa hiyo itakuza uchumi kwa mtu mmoja mmoja kwenye maeneo haya. Kwa hiyo uwekezaji huu unaokwenda kufanyika sio uwekezaji ambao unahusu watu sita tu. Sawa sawa jamani, eh? Tumehesabu kwamba kaya hizi zote zinazozunguka eneo hili, na pengine mtu mwingine akatoka hata wapi, akatoka hata nani huku Matili, akaja kukamua alizeti hapa. Nyinyi mtakuwa mmepata pesa, lakini pia mtakuwa mmesaidia kukuza uchumi kwenye maeneo haya. Sawa sawa jamani, eh? Ndio maana tuko hapa kama nani, tuko kama timu. Kila mmoja anaangalia baada ya hii mashine kufungwa, huyu atakata leseni. Huyu baada ya mashine hii kufungwa atakuja kusimamia mambo mengine hapa kuhakikisha mchakato huu unaenda. Atakukatia leseni ya kufunga hapa mashine, atakukatia leseni ya uuzaji pale kama duka. Bwana, nimekuja nilisimamia kila kitu, sasa nataka changu kwenye idara yangu kingi. Hapo vipi? Hapo vipi? Hiyo ndiyo kitu ukisikia mnyororo wa thamani,